Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu ambaye ametujalia tumeweza kufika masiku kama haya, masiku matukufu, masiku ya mwezi wa Dhul Hijja ambayo ni katika miezi mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, tukigusia katika masiku kama haya matukufu ambayo ndugu zetu Waislamu wamekusanyika katika mji mtukufu wa Maka, katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huu anajigamba na kujisifu na kuwasuta malaika. Anajigamba kwa sababu ya waja wake wema, anawasuta malaika wake akiwaambia, hawa viumbe wangu. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya malaikati haulai ibadi atuni sha'than ghubaran dhahiyan yarjuna rahmatin wa yakhafuna adhabi ashhidukum ya malaikati anni kad ghafartu lahum. Asema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi kudusi ya kwamba enyi malaika wangu, hawa waja wangu wamenijia leo hali ya kuwa wana manyele matimtimu, wameenea mavumbi, wanatoka safari, wamekuwa na uchofu. Yarjuna rahmati, wanataka rehma yangu, wayakhafuna adhabi, na wanaiogopa adhabu yangu. Mwenyezi Mungu anasema ashhidukum, na washuhudieni enyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, hakika mimi nimewasamehe hawa waja wangu. Mwenyezi Mungu anayazungumza maneno haya kwa malaika kama kuwasuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati kule nyuma Mwenyezi Mungu aliposema kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbih wa nuqaddisu laka. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, unataka kujalia kiumbe ambacho kitaleta uharibifu na umwagaji damu, ilhali sisi tunakuhimidi, tunakutukuza na tunakuabudu. Lakini Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, nyinyi mimi nafahamu mambo ambayo nyinyi hamyajui. Kwa sababu alijua Mwenyezi Mungu katika wale waja ambao malaika walifikiria kwamba wao wataleta uharibifu tu, basi kutapatikana waja wema wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake. Ndio leo anawaonyesha ya kwamba wale mliowafikiria kwamba wataleta uharibifu tu katika ardhi na kumwaga damu na kuharibu haribu vitu, basi waoneni leo wamekuja kutoka miji mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja na vyombo tofauti tofauti, wenye kupanda mafarasi, wenye kupanda magari, wenye kwenda na matreni, wenye kuja na mandege, wenye kuja na magari. Hawa wote wamekuja katika mji huu mtukufu kwa kufuata amri yangu. Wanachokitaka, wanataka rehma zangu na wanataka msamaha wangu. Shuhudieni enyi malaika ya kwamba leo hawa waja hawa nimewasamehe waja wangu hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawasuta malaika kwa sababu kile walichokifikiria mwanzo kwa hawa wanadamu sivyo walivyofikiria wao. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati muhimu sana kwetu sisi. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuwajigamba kwa ajili yetu sisi, basi ni wajibu wetu sisi kujikurubisha, ni kutafuta kila ambacho tunajua kitamridhisha Mwenyezi Mungu kwa masiku kama haya, kuwa karibu naye, basi tujaribu kukitekeleza ili tuwe karibu naye. Tunafahamu ya kwamba wakati kama huu watu wanajikurubisha na vichinjwa vyao, watu kuchinja, ambayo ni sunna kubwa sana, ambao mwanzilishi wa sunna hii ni baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo nasi tumeachiwa mfumo kama huo tuweze kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu kwa vichinjwa vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia navyo, ikiwa ni ngamia, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mbuzi.
Ikiwa ni kondoo, ili mradi tuweze kujikurubisha kwa mnyama kama huyo, tuweze kumchinja na tuweze kutumia sisi pamoja na watu wetu kwa hali ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Na tuna mengi ambayo mengine tunaweza kuyafanya ya kumridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Basi tuwe wenye kushikamana nayo mambo hayo ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa radhi nasi wakati kama huu wa miezi hii mitukufu, wakati kama huu wa siku wa masiku ya Hija. Tujitahidi, tujaribu sana tuweze kujiepusha na yale yote ambayo yanaweza kuleta kumuudhi Mwenyezi Mungu, ambayo yanaweza kuleta kuudhiana kati yetu sisi, kuchafua nafsi zetu na kuleta ugomvi kati yetu na kutopendana na kuleta vita na makonflikt kutokea. Tujitahidi tuweze kuyaepuka, hususan tukiangalia masiku kama haya yameshikana na masiku ya siasa, masiku ya kampeni ambao uchaguzi unakaribia. Kuna mengi yanayozungumzwa kwa ajili ya watu kupata kura bila ya kujali kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu ama yanamuudhi Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama Waislamu basi tuwe wenye kupeana nasaha na kuona tunazungumza yale mazuri, tunawakaribisha wale ndugu zetu, tunazungumza maneno mazuri, tunapeana salamu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu katika masiku haya matukufu, ili mambo yetu yaweze kuwa mazuri kutokana na zile radhi zake ambazo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.